Tuko katika maungamo na tuna huduma ya upatanisho makini kabisa. Unapozungumza huduma ya upatanisho, ni huduma iliyofanyika siku ya upatanisho, siku ambayo kuhani aliingia mara moja tu kwa mwaka katika patakatifu pa patakatifu, akiwa amemwacha mbuzi wa Azazeli kule nje, lakini akiwa amemchinja mbuzi wa Bwana anayemwakilisha Yesu Kristo, na damu ya yule mbuzi wa Bwana alienda nayo mpaka patakatifu pa patakatifu na kuinyunyizia juu ya sanduku la agano ambalo ndani yake kulikuwa kuna amri za Mungu zilizokuwa zikidai mvunja amri lazima afe. Na amri kwa sababu ni takatifu na Mungu sio kigeugeu, anachosubiri ni kuona Oliva aliyevunja amri anakufa. Sasa Yesu kwa kumpenda Oliva akasema, mimi ninakufa sehemu yako ili wewe uishi. Kwa hiyo Oliva anachopaswa kufanya anapotenda dhambi, agharamike kutoa sadaka ya dhambi, alafu ichinjwe, hiyo damu ipelekwe kwenye madhabahu ya uvumba, iwekwe kwenye hizo engo, alafu uvumba ufukizwe. Hayo maombi na msamaha wa Oliva upande kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo kwa tendo hilo, dhambi hiyo ilifunikwa patakatifu mpaka ile siku ya upatanisho. Na siku ya upatanisho patakatifu panatakaswa, ambapo sasa kuhani mkuu anatumia mbuzi wa Bwana anayemwakilisha Yesu Kristo, anakuja kuondoa dhambi za Waisraeli wote waliokuwa wameungama, na anaendelea kusafisha taratibu mpaka anafikia kutoka nje. Anapotoka nje, anaenda kwa yule mbuzi wa Azazeli na kuweka mikono kwenye kichwa cha yule mbuzi kama ishara ya kumbebesha dhambi zote zilizoungamwa. Na hivyo yule mbuzi anapelekwa porini, anaachwa huko ambapo anauawa na wanyamapori au kitu kingine chochote au kufa mwenyewe. Maana yake yeye shetani alianzisha dhambi na dhambi zitamuua. Sasa ikiwa wewe unatenda dhambi alafu unashindwa kuileta kwa Yesu, tayari hiyo dhambi unabaki nayo na kulemea. Na wakati Yesu atakapombebesha shetani ile dhambi, wewe utabaki na ya kwako. Na sasa sisi tunapokuwa katika kanisa la leo, hatuko tena kwa yule kuhani wa kimwili, ni kwamba Yesu yuko kule mbinguni sasa anafanya huduma ya upatanisho. Atakapotoka huko akakukuta bado una dhambi unazozing'ang'ania hujampa, wewe utafungwa fungu moja na shetani. Lakini akikuta umeungama dhambi, basi utakuwa uko salama. Ndio maana tuliwaambia njooni wiki nzima, ili kwamba tupeleleze mioyo yetu, tumkabidhi Yesu mzigo tulio nao, ili sisi tuwe huru. Na sasa sikiliza, jambo hili lilipokuwa linafanyika, kitabu cha Walawi sura ya 16 fungu la 21 kimenukuu, kinasema, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao na dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa cha yule mbuzi. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Sasa leo sio Haruni, ni Yesu tunayemsubiri. Na dhambi za Israeli ni zile zilizoungamwa. Uliobaki nayo utakufa nayo. Na kwa sababu hiyo aliwekewa mzigo wote wa wale walioungama. Sasa ni nini kinachokusababisha ubaki umeng'ang'ania dhambi?
Ni nini? Mimi nimesema nimekusudia mwaka huu kutembea na Yesu, kumfuata Yesu popote aendapo. Wote hapa bado mnaweza mkafanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.